Anasema watoto wadogo mtu asiwadanganye, ATENDAE HAKI YU NA HAKI. Pointi niliyotaka uione hapo ni neno ATENDAE HAKI. Kumbe haki inatendwa, haki inatendwa. Kwa maana nyingine, kuna matendo yanaitwa matendo ya haki, na kama kuna matendo ya haki, ina maana kuna matendo yasiyo haki. Na Biblia inasema haui na haki kwa sababu una claim, kwa sababu tu unasema nina haki, ni kwa sababu unasema ATENDAE HAKI YU NA HAKI, sio asemaye nina haki, ATENDAE HAKI. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa usije ukasema ninamcha Mungu, ninatamani kumtumikia Mungu, alafu hakuna kitu unakifanya. Biblia inasema ATENDAE HAKI YU NA HAKI. Alafu nipatie mstari unaofuata. Ina maana moja kati ya kazi ya Ibilisi ni kuwashawishi wana wa Mungu kuishi maisha ya dhambi. Na kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ina maana kusudi mojawapo kubwa la Yesu kuja duniani ilikuwa ni kututoa kwenye mfumo wa dhambi. Ilikuwa ni kutuhamisha kwenye maisha ya dhambi, atulete kwenye maisha ambayo tutakuwa ni watenda haki, na kwa sababu hiyo tuna haki, kwa sababu ATENDAE HAKI YU NA HAKI kama yeye alivyo na haki. Eleweka anachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anasema ATENDAE DHAMBI NI WA IBILISI. Ina maana ikiwa ni mtumishi wa Mungu na unataka umtumikie Mungu alafu ukawa unaendelea kutenda dhambi, maandiko yanakueleza wazi ATENDAE DHAMBI NI WA nani? Kwa sababu yeye Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, the devil is not powerful at all. The power of the devil is death. Nguvu ya shetani ni kifo, ni mauti, na nguvu ya mauti ni dhambi. Dhambi ikaleta mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu ya mauti mwanadamu akawa chini ya adui, kwa sababu adui ndo alikuwa wa kwanza kutenda dhambi. Na kuna ulimwengu wa leo iko hivi, ukitangulia unakuwa baba. Ndio maana Yesu akawaambia wale watu kwamba ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Kwa sababu shetani ndo alikuwa wa kwanza kutenda dhambi. Kwa sababu Adamu alipokubali ushauri wa shetani, dhambi ndo iliyomuua Adamu. Kwa maana napozungumzia kufa hapa namaanisha kuharibikiwa uhusiano wako na Mungu, namaanisha kutengwa na Mungu, namaanisha kupoteza uhusiano binafsi na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unapopoteza uhusiano wako na Mungu ndio nguvu ya shetani. The power of the devil is when you are disconnected from God. Unapotengwa na Mungu, that's the power of the devil. Na kwa sababu mwanadamu alikuwa amemtii shetani, maana yake shetani alikuwa ni baba kwa kuwa alikuwa ni mtangulizi. Kwa hiyo mwanadamu hakuwa tu mtumwa wa dhambi, bali alikuwa mwana wa Ibilisi. Kwa maana nyingine, kama ni baba ana mamlaka juu yako kwa mujibu wa kanuni za rohoni. Naeleweka anachokizungumza? Naeleweka anachokizungumza? Ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu, amua kuwa mtumishi wa Mungu. No matter how much you work for the kingdom, if you still have an habitual of sinning against God, you are of the devil. Naeleweka nachokizungumza?